Leo ni siku ya Karume, inaitwa KarumeDay, ambapo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 mzee huyu mwanamapinduzi wa taifa hili aliweza kututoka. Sasa kwa heshima yake niwaombe ndugu zangu wa Mbinga, angalau tusimame na tumuombee mzee huyu mwanamapinduzi wa Tanzania. Roho ya marehemu mzee wetu Karume iweze kupumzika kwa amani. Amina. Basi tukae ndugu zangu. Ndugu zangu Wanambinga, niliona tuanze na hili la kumkumbuka mzee Karume, ambaye mzee Karume pamoja na mzee Nyerere ndio waanzilishi wa taifa hili la Tanzania. Baada ya mataifa haya mawili kuungana na kuwa na taifa linalojulikana Tanzania. Leo ni siku ya Karume ambayo inasherehekewa katika nchi yote ya Tanzania. Viongozi wenzangu wako Zanzibar. Mimi nilifikiri pamoja na viongozi wengine niliofuatana nao tuisherehekee siku ya Karume tukiwa hapa Mbinga. Tunaisherehekea siku hii ya Karume tukiwa hapa Mbinga kwa kutambua kazi kubwa zilizofanywa na mwanamapinduzi huyu. Alikuwa mchapakazi, alikuwa mpenda watu, alijituma kwa ajili ya taifa hili. Alipenda umoja, alipenda mshikamano na aliwawakilisha vyema Watanzania. Lakini kikubwa zaidi, mwanamapinduzi huyu alikuwa mchapakazi. Ndio maana leo wakati tunasherehekea siku ya KarumeDay, tumeona tuanze na kushughulikia na miradi, ukiwepo mradi huu muhimu mkubwa wa ukombozi katika ukanda huu wa barabara ya kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay yenye jumla ya kilomita 67. Siku zote na daima tutaendelea kumkumbuka mwanamapinduzi huyu. Ni miongoni mwa wanamapinduzi wakubwa katika nchi hii, ambapo yeye pamoja na marehemu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere waliiweka kwenye ramani taifa hili. Waliliweka kwenye ramani taifa hili. Waliipenda Tanzania. Ukienda Zanzibar leo utayaona majengo yaliyojengwa kabla ya mwaka 72 yaliyojengwa na mzee Karume. Tangia wakati yeye aondoke hakuna majengo mengine ya namna hiyo yaliyojengwa. Hawa walikuwa wana mapinduzi. Ukija kwa upande wa Tanzania, baba wa taifa amefanya mengi. Alijenga viwanda kila mahali, hata kwenye maeneo ya mapori. Ingawaje baadhi ya viwanda vingi havifanyi kazi. Lakini dhamira na mawazo yao yalikuwa mazuri kwa taifa hili. Ninawaomba ndugu zangu Wanambinga na ndugu zangu wa Tanzania, kwa umoja wetu wa pamoja, tuendelee kuenzi kazi nzuri zilizofanywa na wanamapinduzi hawa. Tuendelee kukumbuka na kujifunza na kuyatekeleza yale mazuri yote yaliyofanywa na mzee Karume. Tuweze kuenzi mawazo yao na hasa ya kuulinda na kuutunza muungano.
Taifa la Tanzania leo lipo, lakini lipo kwa michango mikubwa ya Mzee Karume na Mzee Nyerere. Tunapokumbuka siku ya kifo cha Mzee Karume, ambapo sasa ni miaka 47 iliyopita, nitoe wito kwa vijana wetu ambao wamezaliwa baada ya Mzee Karume kufariki, wakaisome historia ya taifa letu, wakayasome mapinduzi ya taifa la Zanzibar na mapinduzi ya kweli ya nchi yetu yaliyoweza kuzaa taifa la Tanzania.